Haleluya. Wangapi wamekuja kuchukua zawadi ya Valentine? Hamjaja kuchukua? Mimi nataka kuona mikono. Wangapi wamekuja kuchukua zawadi yao? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimshukuru Mungu. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante, tunalibariki jina lako Bwana. Tunasema asante Bwana kwa kuwa uhai wetu uko katika mikono yako na imekupendeza machoni pako Bwana tuwe katika uso na ramani ya dunia saa hii Mwokozi. Hatuna jema tulilolifanya zaidi ya waliotangulia mbele ya haki, lakini Mungu ni kwa neema na rehema zako tu tunaishi. Tunakushukuru Mwokozi. Tazama Mungu, jioni hii ni njema sana. Umenipa nafasi. Umenipa nafasi ya kuongea na watoto wako. Mungu unawajua, unajua wanachohitaji katika maisha yao, katika safari yao walioianza mahali hapa na katika safari pana ya maisha yao yajayo. Mungu unawafahamu. Neno lako ni roho na neno lako Mungu linaishi na litaishi milele na milele. Ninaamini nitakayoenda kusema mbele yako Bwana ni neno lako, na kila atakayetoka mahali hapa atatoka akiwa tofauti, atatoka akiwa na neema tele na amani, na rehema zako Mungu zitawafunika watoto wako na watakwenda kufanikiwa katika kila watakachokifanya. Nimepewa kichwa cha habari, cha ujumbe wa kufundisha mahali hapa, lakini wakati natafakari ujumbe nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu, nikamuuliza anatamani niseme na nini na wewe nini jioni ya leo, ili ukitoka hapa uone tofauti ya maisha ambayo ulikuwa unaishi na maisha kuanzia siku ya leo ambayo utasikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ujumbe niliopewa ni kijana Mkristo na namna ya kukabiliana na changamoto za ujana. Bwana Yesu asifiwe. Kijana Mkristo na namna ya kukabiliana na changamoto za ujana au za ujanani. Mimi ninaanza hivi. Ninaanza na kilicho mbele yako. Natamani niongelee maisha mapana ya wewe na ujana, lakini hata katika hili nitakaloongea linahusu maisha yako ya ujana na kazi ambayo Mungu amekuitia kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kijana, amen. Ni vijana, lakini mimi kama mwalimu nimeombwa kuja kuongea na vijana, na asilimia kubwa hapa najua ni wanachuo. Sijui kama kuna mtu asomi hapa. Kuna mtu ambaye hasomi hapa? Yaani sio mwanafunzi. Amen. Ninaamini nitakachosema hakuna mtu ambaye ataona sio chake. Kwa sababu mimi Mungu alinisemesha niongee na wewe kuhusu maisha ambayo unaishi sasa, na exactly kwa habari ya kinachokuja mbele yako baada ya siku chache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu kusema amen mbele za Bwana. Amen. Amen. Mungu anawapenda vijana kwa sababu mna nguvu. Sasa kijana ukisema amen kama ya mzee, Mungu anakushangaa. Mimi mwenyewe ni mzee, lakini ninayo amen moja ambayo inaweza ikakukera, lakini napenda kusema amen. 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 Nitakwenda kuanza sasa. Kwa sababu nyie ni vijana, mi naomba nifanye kama mwalimu kidogo. Kuna masomo nitasema, mistari na vitabu. Nitaomba yeyote aliye na Biblia awe sharp tu kutusomea, alafu ili tupate faida, tusitoke hapa bila kuwa na reference ya neno la Mungu. Mimi nimeamua kusema hivi, mambo ambayo yanaweza kukusaidia ukafanya vizuri kwenye mitihani yako au masomo yako. Mambo gani yanaweza kukusaidia au mambo yanayoweza kukusaidia ukafanya vizuri kwenye mitihani yako? Namba moja, kwangu mimi, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ni hili hapa. Lazima umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema umtumikie Mungu, sina maana unatakiwa uwe mchungaji au mwinjilisti au sijui. There are many ways to save God. Amen.
Na huna excuse ya kusema kwamba wewe sio mtumishi wa Mungu. Mungu anajua watu wote aliotuumba sisi ni watumishi wake. Sasa wewe ukijitoa ukisema wewe sio mtumishi wa Mungu, Mungu anakushangaa kwa sababu lengo la Mungu kukuumba ni ili umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio main goal ya wewe kuishi. Unaishi ili umtumikie Mungu and nothing else. Kwa hiyo ukiwa unafanya vitu vingine lakini lengo pana, you have to serve God. Amen. Amen. So if you are not serving God, if you are not serving God in any way, nimesema kumtumikia Mungu sio lazima usimame huku mbele, lakini there must be something ambayo unafanya kwa ajili ya Bwana. Inaweza ikawa hata kumsaidia rafiki yako ni kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mnaishi, mnajijua, mna maisha, wengine wanabumu, wengine hawana, wengine wazazi wao wana vipato, wengine hawana. Mwenzako anaposhindwa amekosa, hajui hata anakula nini. Wewe una hela, unafanya nini? Au unaona hizo pesa ni za kwako tu, Mungu amekupa wewe ili ufurahie, ufanye vitu vingine vingi, ununue simu unayotaka tu, mara umetoa hii umenunua version nyingine, unanunua mavitu tu, ma TV, manini. Lakini jirani yako anasafa na unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumtumikia Mungu sio lazima ufanye kitu kikubwa sana. No. Wewe unaishi na jirani yako, unajua ana shida, unafanya nini? Hiyo ndio utumishi wako wewe kwa sasa. Mungu alipokuweka hapo, amekuweka na watu. Kwa level yako ya wanafunzi, unaweza ukafanya nini Mungu akaona ni kitu umefanya. Matendo yako mema ni kumbukumbu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka yako na matendo yako ni ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua habari ya Kornelio, nyie si Wakristo wazuri. Amen. Sitasoma lakini unajua Kornelio aliambiwa sadaka zake zimekuwa ukumbusho mbele za nani? Za Mungu. Kwa nini? Kwa aliyokuwa anayatenda. Habari ya Dorcas unaifahamu? Amen. Dorcas alikuwa anaishi, anatenda matendo mema, anasaidia yatima, anashonea wajane nguo, anafanya matendo tu mema. Lakini Dorcas alikufa. Alivyokufa, wale wanawake walienda wakamlilia Petro, wakamwambia haiwezekani. Huyu mama akifa sisi tunaenda wapi? Tunaomba umfufue. Alifufuka akufufuka? Eh? Au hata hiyo story yenyewe hamwijui. Hiyo ni changamoto nakupa ukasome Biblia. Bwana Yesu asifiwe. It's a challenge to you as a Christian. Lazima usome neno la Mungu, ujue Mungu anakuahidi nini. Ukijua right yako ni rahisi kuipata. Watu wengi wanateseka kwa sababu they don't know their rights. But if you know your rights, shetani hawezi kuchezea kwa sababu you know who you are and you know what you have to get before God. Amen. Amen. Number 2 is fahamu mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Naomba mtu anisomee Yeremia 29:11. Fahamu mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Ukiishi usipojua Mungu anakuwazia nini au kwa nini unaishi, unaweza ukawa unaishi unajiona tu ni wa chini, yani thamani yako ni ndogo, haifai. Lakini hivyo unavyojiona sivyo, sio kweli. Wewe unatakiwa uishi kwa reflection ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli. Yesu alisema, me am the way, the life and the truth. Now the truth about your life is how God thinks about your life. Amen. And not how you think about yourself. Because sometimes unaweza ukawa huna hela, wazazi wako ni maskini, yani mnaishiishi tu yani kwa kubangaiza, alafu ukafikiri labda thamani yako ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hakuoni jinsi unavyojiona, thamani yako haijawahi kuwa ndogo kabisa. Kwa sababu mimi sijaona kwenye Biblia kwamba niliambiwa kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili matajiri wasipotee. Ndivyo linavyosema. Ili wote wanaomwamini wasifanye nini? Ni pamoja na wewe na mimi. Haijalishi unaona nini mbele yako, lakini thamani yako na yeyote unayemuona, whether ni tajiri, sijui kafanyaje, sijui, yani unamuona tu kama wewe huwezi kumfikia. Sio kweli. Thamani yetu mbele za Mungu ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana mimi jinsi tunavyokufa yani. Ona walivyoshtuka sasa walivyosikia kufa. Yaani wewe unaogopa au uogopi, lakini tutakufa. Anyway, wengine Yesu anaweza akarudi akatukuta bado tuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani napenda jinsi tunavyokufa in what sense? In a sense that Yaani kila mtu anakufa the same way, wanazikwa the same way, hamna cha tajiri, hamna labda kaburi la tajiri lijengwe labda mita 30 kwa 100 kwa sababu yeye ni tajiri. Au kwa sababu ni tajiri tumzike basi aende na magari yake, aende na mamifuko ya hela tumzike na. Alafu ukienda kwa Waislamu ndio kabisa unajiona kwamba hakuna thamani ya tajiri na maskini. Why? Kwa sababu hawazikagi hata na nguo. Ni sanda tu, unaenda na sanda. Yaani uwe tajiri uwe maskini, unaondoka na sanda. So hiyo ndio jinsi ya kupima value yako wewe mbele za Mungu na mbele ya dunia. Usijione umepungua, usijione wa chini kwa sababu ya chochote unachopitia. Jua tu thamani yako ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha yetu pia ni mafupi sana na tutarudi, lakini tutarudi. Sasa wale ambao unaweza ukafikiri walikuwa wana thamani huku, unaweza ukashangaa sana kule hawana thamani. Unajua story ya Lazaro na tajiri, wewe unaijua. Thamani yake huku tajiri ilikuwa kubwa sana, lakini walivyokufa ikageuka, meza ikageuzwa, wanasema meza ikapinduliwa. Lazaro kule ndo akaonekana na thamani kuliko tajiri, lakini tajiri alikosa tu thamani kwa sababu hakumwamini Mungu na hakufanya matendo mema. Hayo ninayokuambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Usifikirie ngazi ya utumishi kwenye uinjilisti. We bado Mungu anakukuza, utafika, utakuwa. Lakini what is your service? Hivyo ulivyo unavyoishi na wenzako, ukienda nyumbani kwenu, ukirudi kwa wazazi wako, what do you do to them? What do you do to the neighbors? What and your next, I mean your immediate neighbor kwa sasa, mimi naona ni mwanafunzi mwenzako. Kuna mtu mwingine anakula na shiba na bumu 100% na kila kitu. Lakini mwingine yuko next door analia kabisa na anamjua, lakini huwezi kumsaidia chochote hata. Yeah, so you have to save God. Utumishi wako, I mean, utumishi wako sio lazima uwe kwa ngazi yoyote ambayo unaifikiria ya juu. So 29:11 inasemaje? Nani atusomee haraka? Amen.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za usoni.
Amen. Amen. Kwa hiyo umejua wewe sasa thamani yako ni nini? Yaani usijiangalie hivyo unavyojiangalia, sijui coursework haisomi, si Mungu bado anasema mimi nakuwazia mema, uwe umepata uwe hujapata, lakini ujue tu kuna Mungu anayekuwazia mema kwa hali yoyote unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hivyo utapata amani, amani sana. Hautatishwa na vitu yani vya dunia vinabadilika, sijui vimefanyaje. But you have to be sure, mimi Mungu ananiwazia mema no matter what I pass through. Yani whether nimedisco, whether nimesapu, whether sijui nimekeri, sijui nimefanya. Haibadilishi thamani yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usijidharau. Usione chochote kikaanza kukudemoralize ukaona labda you're much less than others. Wewe ni wa thamani tu. Whether umeweza, hujaweza, umeweza kumaliza chuo, hujaweza. Hata aliye disco ana thamani tu kama ambaye anaendelea. Ila inategemea na perception, wewe unajionaje? Sasa na hapo shetani huwa anapenda kuwaletea watu vitu vigumu ili aanze kukuonyesha kwamba wewe una thamani. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Nilikuwa naongea na baadhi ya wasichana. Mtu msichana amepata ujauzito, hakutaka. Kuna wengine wanakata tamaa kabisa, ananiambia madam, yani mimi nasikia kama nife. Yes, you understand kwa nini anakwambia hivyo, lakini sio kweli, ni uongo tu adui. Yaani ukisha kuwa kwenye situation fulani ambayo sio nzuri sana, adui ndio anaingiaga pale pale kuanza kukuhubiria. Na we unaonekana una thamani kabisa, hauna hata rafiki zako wanavyokuangalia. Mungu anakuthamini sana na wewe ni wa thamani. Haijalishi changamoto, haijalishi dhambi uliyofanya. Hivyo havimtishi Mungu, shetani anakuhubiria tu kwamba sasa wewe ni Mkristo mzuri sana, sasa unaona umepata mimba, unaona sasa ndio umeshakuwa shetani kabisa, sasa wale uliokuwa unawaambia ni dhambi inakuwaje? It doesn't matter. Ukitenda dhambi hauondoki kwa Mungu, ila sisi mara nyingi tukitenda dhambi tunatamani kuondoka kwa Mungu. Lakini Mungu ukitenda dhambi ndo anataka urudi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So, anytime you feel like, yani unaona kama kuna kitu cha ajabu sana umefanya, hujafanya kitu cha ajabu. Hamna hata kimoja cha ajabu ambacho umewahi kufanya. Wala kipya. There is nothing new ambacho hamna kitu ambacho kilishafanyikaga. Vyote tunavyokosea, tunavyofanya, they have been there. Yani sisi tunafanya tu kama repetition.
Lakini Mungu anatupenda sana na thamani yako haiwi determined na wingi wa dhambi unazofanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi na vijana humu au? Wangapi wana miaka 40 hapa? Una miaka 40, nyosha mkono. Si unaona sasa? Kwa hiyo mnataka kuniambia vijana nyie ni Me when I speak to youngsters kama nyie, yani mimi natamani kuna kitu fulani nataka nione una uhai tofauti na watu wengine, kwa sababu we Mungu anakutegemea sana kuliko sisi ambao tuna a bit fade away. Number 3, fahamu Mungu hajakuumba na roho ya hofu. Naomba mtu anisomee Timotheo wa pili mstari wa kwanza, I mean mlango wa kwanza mstari wa 7. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Nani anasoma? Karibu. Hata ukisoma kwa huku ni sawa. Tusomee tu tusikie. Me, I know you can read there. Lakini natamani mtu asome tusikie.
Maana Mungu hakutupa roho ya hofu, bali nguvu na upendo, bali nguvu na ya upendo na ya upole wa kiasi.
Amen. Mungu hajakupa nini? Ukisikia yui unaogopa uogopi? Sio yui tu test, yani unaambiwa unaenda kwenye test. Wengine mpaka wanashika matumbo ya kuharisha. Unasikia unaharisha, unasikia unaumwa homa au mwingine hawezi hata kufanya. Anaomba akafanye special. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unatakiwa kujua na shetani hawezi kukuhubiria tena. Haleluya. Mungu hajakuumba na roho ya hofu wala woga. Anytime you feel like you're fearing something, that's not God. It's not God. Yaani wewe ukijua tu kwamba una hofu, Mungu asemi kwamba hakuna hofu au hakuna mazingira ambayo yatakufanya utishike kama hayo ya mtihani. Lakini hofu yako haitakiwi kuwa endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kweli mitihani inaanza, ni kweli kila mtu ambaye ni mwanafunzi kuna kahofu fulani kataingia, yani kuna jinsi tu usikii raha. Lakini sasa ndio isiwe yani huwezi hata kula. Kuna wengine hawawezagi hata kula yui ikianza. Ana mitihani mitatu. Mimi nimeshakutana na vijana wa namna hiyo. Ana mitihani mingapi? Mitatu kwa siku. Manake hapumziki, anaandika masaa 9. Lakini hawezi kula chochote mpaka hiyo mitihani ipite. Mmeshakutana na watu wa namna hiyo? Rafiki yako au ni wewe? I say ukiwa kama ni wa hivyo, yani ujue shetani hapo ameshahubiri, yani amekuhubiria na umekubali. Bwana Yesu asifiwe. Yani unatakiwa ufanye mitihani na ule na uenjoy, uone ni sessions za kawaida. Hofu inakuja lakini isiwe imekaa. Yani ukiikalisha sasa, hiyo ndo dhambi. Na Mungu sasa unaenda against na neno la Mungu. Mungu anasema hajatupa roho ya hofu kabisa. Kwa hiyo ukiwa na hofu inayoendelea, unaruhusiwa kupata hofu in the beginning. And then unavaa ujasiri kama aliyovaa Joshua, anaambiwa sio mimi niliyekuamuru kuwa na ujasiri na ushujaa. Yaani Mungu ndo anatulazimisha kutuuliza, hivi si mimi nimekuambia uwe jasiri? Sio wewe unataka, ila ukijua Mungu anakuamuru uwe jasiri, usiruhusu hofu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikija ije, lakini iongeleshe. Kila kitu kina masikio katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hofu ni adui pase. Yaani hofu. Ukiona tu una hofu na vitu, adui kaja. Sasa akija wewe mwambie sikiliza shetani, sikiliza. Huwezi kumshinda shetani bila neno la nani? Yesu alijaribiwa kujaribiwa. Alikuwa anajibu nini? Imeandikwa. Anamwambia, oh, si una njaa saa hizi. Na kweli Yesu alifunga siku 40. Mwisho akasikia njaa. Ni kweli. Biblia inasema kabisa mwisho akaona njaa, adui akaja. Ni kama wewe sasa jinsi ambavyo ukiishiwa, yani umeishiwa kabisa. Adui anakuja anaanza kukuhubiria. Si uibe hiyo simu ya rafiki yako hapo, si ukiuza unapata hela ya kula. Ndivyo adui anavyokuja. Sasa anaweza akaja kwa staili ya kukuhubiria, chukua kitu cha mwenzako. Au hivi we binti ulivyo mzuri, hivi ukienda kujiuza pale si chap chap tu unapata laki yako moja unarudi. Hayo nayo ni mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yakija kama hayo yaongeleshe. Imeandikwa. Sasa imeandikwa inategemea kama unasoma neno la Mungu.
Shetani anamuogopa tu mtu anayesoma neno la Mungu na analifahamu na limekaa. Sio lile yani unakutana na changamoto hivi, unaanza Mungu wangu, mama yangu, jamani, sijui nitafanyaje, sijui nitaenda. Any challenge that comes your way, there is a word of God that talks to it. Amen. Chochote unachokifesi, kuna neno la Mungu against unachokifesi. Sasa unatakiwa ukijue ili kikija useme imeandikwa. Ukisema tu imeandikwa, kile kitu hutakiona tena. Yaani kama ni hofu, kama ni changamoto, unashangaa imedissolve, kwa sababu shetani anachotaka wewe ni upate hofu alafu uache kuamini kwamba kuna Mungu na Mungu anaweza kukusaidia katika changamoto yoyote. Kwa hiyo ukishapata hofu, maana yake huna imani. Imani is against hofu. Yaani huwezi kuwa na hofu at the same time ukawa na imani. Hivyo vitu havipo kabisa. Kwa hiyo ukiwa na imani, ukiwa unasema una imani, pima sana maisha yako wakati unapita kwenye nyakati ngumu. Hofu inakuchukua kiasi gani? Ukiona na hofu imeingia, maana yake hunaga imani, yani imani haijaikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hofu na imani ni watu, yani ni zile ambazo parallel. They will never meet anywhere. Huyu anaenda hivi, huyu anaenda hivi, hawakutani popote. Hofu na imani hawakai nyumba moja. Kwa hiyo you either choose fear or faith. What are you choosing? If you choose fear, a lot of things will come and you will fall. But if you choose faith, hata kama hujui itatokea tokeaje. Kwa mfano, unaweza ukawa una coursework ya 10 ya 40 sasa hivi. 10, 8, 9, 11, 15, and you are worried. Yaani unawaza Mungu wangu, yani sapu ndo imekuja. Sio kweli. Sisi tuna ushahidi, tuna wanafunzi tumewafundisha, mtu anapata 12 na anapata B+. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. No matter what you see, inategemea wewe unaona nini kwenye hiyo 12, kwenye hiyo 15, kwenye 16, kwenye yani below 20 watu huwa wanapata hofu sana. Don't fear, have faith. Have faith in God. Mwambie tu Mungu, mimi najua kweli hii max hii, mimi sijui hapa natoka tokaje, lakini mimi nimeamua kukuamini. Ukimwamini Mungu anakuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye vitu ambavyo unafikiri kabisa haiwezekani. Mungu anasema kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inafanya nini? Inawezekana. And God makes a way where seems to be no way. Yaani unaona kabisa huu ni ukuta, alafu mtu anakuambia pale kuna mlango. Haingii sana akilini, lakini Mungu anakuambia hapo ambapo unaona hakuna mlango wa kutoka. Yaani unaona you are finished. Mungu anasema you are not finished. Bwana Yesu asifiwe. And if you have that spirit, huwezi kufeli kitu chochote. Unaweza ukafeli tu ukiwa na fear. Ukiruhusu fear, huwezi kufaulu, huwezi kufanya vizuri, hata kama coursework yako sio mbaya. Lakini kama you are a person of fear, unaweza ukafanya vibaya. Kumbe ulikuwa upate A, unashangaa unapata flat. Na coursework yako haikuwa mbaya. But why? Hamna matokeo ya hivyo yanaweza yakaja kwako ukashangaa. Mimi kuna wanafunzi wangu wanakuja wananiambia, madam, inawezekanaje? Nilikuwa na coursework ya 33 lakini nimepata B flat. Madam, inawezekanaje? Inawezekana, mimi naelewa inawezekana kwa sababu I know there are a lot of things that you have to do with your spirit and with yourself before you start complaining. Kwa hiyo kama ni mtu ana hofu sana, huwezi kufaulu. Hata kama wewe ni mzuri au unajua vitu. The moment you invite fear, au unaona fear alafu unaona ni kitu cha kawaida, unaendelea kuogopa. You have to rebuke fear. Fear. Lazima uikemee na uisemeshe. Ukiisemesha inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina masikio kwenye ulimwengu wa roho. Hata hicho kiti ulichokalia kina masikio. Kiti hicho, hiyo sketi yako ina masikio. Wewe isemeshe uone. Semesha tu vitu vyako, nywele zako zina masikio. Hiyo kompyuta ina masikio. Unashangaa unafanya vitu, unashangaa inaanza kukuletea vitu vya unaisema, yani kwa jina la Yesu wewe kompyuta usinichezee. Unashangaa vitu vimerudi. Bwana Yesu asifiwe. So you have to speak against anything that you don't want and speak the things that you want.
Speak and confess, I want this. Hiyo ndo Mungu tu anapenda. Yaani anapenda mtu mwenye imani ana confess vitu ambavyo yaani hujawahi hata kuwaza utavipata, afu unavisema. Mimi nitakujaga kuwa bilionea, alafu hata hela ya Arabi yenyewe una. Yaani Mungu ndo anapenda watu wa hivyo sasa. Una shilingi 10 alafu unasema yaani mimi kwenye maisha yangu before I die I will be a billionaire. Mimi nitaanzisha kampuni itafanya 1 2 3. You just start speaking about what you want. Usiseme vitu ambavyo huvitaki. Yani sisi kwetu, yani kwetu sisi ni maskini. Yani sijui hata kama mimi nitakujaga kutoboa. Ukisema hivyo it shall never come. It shall never come to pass. Kwa sababu wewe mwenyewe unaisemea nafsi yako kitu ambacho unakiona ukitaki, lakini unakikiri kwamba ndo na wewe ni cha kwako. Yani hata kama kwani ni maskini wa kutupwa, sema yani mimi huu ukoo huu, mimi ndo nitakujaga kuwa tegemeo. And it will become. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anathamini sana neno lako. Ila wewe unaweza ukafikiri maneno unayoongea au mdomo uliopewa unatakiwa tu ule chakula, uongee vitu vya ajabu ajabu, uongee umbea, sijui fulani kafanyaje, sijui vitu ambavyo yani havina value kwenye maisha yako, ndio unafikiri, unafikiria, unatamani kuongea. Think and speak about the things that you want to become in life and you will see them manifest. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anayependa ndio anajua wewe ni mzuri au sio mzuri. Ndio sababu kila mtu huku duniani ana mpenzi. Otherwise kuna watu wangekuwa wanakosa. Kama ingekuwa tunaangalia kwamba mzuri ni huyu, wengine wote ni wabaya, basi kuna watu wasingepataga wanaume kabisa. Lakini Mungu ni mjanja sana. Yaani Mungu anamuumbia kila mtu mtu wake. Yaani wewe wakati unasema yule, wakati wanasema yule ni mbaya, kuna mwingine halali anamwaza huyo huyo. Huyo ndio Mungu sasa. Yaani Mungu ni mafia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiambiwa ni kweli, lakini isiwe sasa kweli alafu ukaamua kumpa kila kitu. Mwambie subiri, mimi saizi nasoma. Unanipenda ni subiri. Tatizo za wasichana na wenyewe hawataki kusubiri. Mimi nishawahoji vijana ambao nawafundisha, wanasema madam unafikiri hata ni sisi tunawalazimisha? Madam sisi hatuwalazimishi, ila msichana ukimwambia unampenda, unampenda, maneno tu maneno, anakuona kama sio mwanaume. Wasichana mpo? Maanake kumbe nyie ndio mnalazimishaga. Sasa kama ni uongo. Tutafanya semina siku moja mtayaongea yote, lakini mimi nina ushahidi. Ndio kuna waongo lakini kuna wakweli. Yaani wanasema msichana ukikaa naye mwezi miezi miwili unamwambia tu unampenda, unampenda, anakuona kama sio mwanaume yani. Kwa hiyo msichana anamwacha. Kumbe kijana wa watu ni mpendwa tu, mtakatifu wa Mungu, anatamani akusubiri mtunzane katika utakatifu. Mambo mengine mtakuta huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nimalizie hapa kwenye kutunza muda. Fanya yaliyokuleta, mengine achana nayo. Shule ukiacha, ukishindwa kubanana na kilichokuleta, utakipoteza hicho unachokikimbilia. Sasa mimi na pointi kimoja tu ambacho huwa kinaniuzi. Mapenzi. Mapenzi hayaishi mtoto wangu. Mapenzi hayo unayoyakimbilia hayo, unaambiwa unapendwa, si unafanyaje, shule hutaki tena, ukisoma uelewi, unaona tu picha ya boyfriend wako hapa mbele ya daftari. Mapenzi hayaishi, ila shule ukicheza unaondoka hapa hujaipata. Lakini mapenzi hata ukiwa bibi kama mimi, kuna watu mimi wananipenda bado. Bwana Yesu asifiwe. Usipambane, sio hivi unataka mpenzi. Yaani hao watu watakuchosha huko mbele, wapo tu. Lakini ndugu yangu, ukiacha hichi kilichokuleta, utakipoteza na utakipata tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba niishie hapo. Amen. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na upendo wako katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kuwa kila roho iliyofika mahali hapa, Mungu umeikusudia isikie sauti yako. Na sauti hii Bwana umesema unatupenda na huwezi kuacha tukaangamia. Kabla hatujaangamia Bwana, lazima unyanyue sauti, lazima unyanyue kitu ambacho kitafanya watoto wako tuwe salama. Nami ninaamini Mungu umenisimamisha mahali hapa kwa sababu ya roho moja unayoijua ina thamani sana na hutapenda iangamie. Lakini Mungu, kwa habari ya shule yao, ninajua adui anawahubiria mambo mengi sana saa hizi, kwa sababu ni nyakati ngumu, ni nyakati mbaya, na huenda mbele yao wanaona anguko na sio kuinuka. Mungu, Nakushukuru kwa sababu uongo wa adui tumeufuta kwa jina la Yesu, na tunaamini watoto wako wanaenda kufanya vizuri kuliko walivyofanya hapo kale. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.